Ndugu wa Tanzania wenzangu na waandishi wa habari, kwa kuwa mapendekezo yetu yote yameonekana kukataliwa, hivyo basi chama kinatangaza maandamano ya amani ya kuishinikiza serikali kuzingatia maoni na mapendekezo ya wadau mbalimbali wa uchaguzi nchini ambayo yataanza Dar es Salaam kuanzia tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Naomba nirudie. Chama kinatangaza maandamano ya amani ya kushinikiza serikali kuzingatia maoni na mapendekezo ya wadau mbalimbali wa uchaguzi nchini ambayo yataanza Dar es Salaam tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2024 siku ya Jumatano na kuendelea mikoani kwa kadiri itakavyopangwa mpaka hapo serikali itakapoondoa miswada hiyo na kusikiliza maoni na kuheshimu maoni ya Watanzania. Ndugu wanachadema,
Ni vizuri sasa wakasikiliza wananchi wanasemaje. Msipuuze kabisa hiyo, na hiyo nasema nasisitiza, msidhani mnaweza mkapata ushindi mkipuuza maoni ya wananchi, mkasema hili ni letu tu. Chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kinaweza kikalia kilio, asipatikane mtu wa kusaidia kupanguza machozi. Na ninachosema nikiwaambia CCM nawaambia vile vile na vyama vingine vile, lazima msikilize wananchi wanasema nini.
Peoples, Peoples. Ndugu wanachadema, mmesikia kauli ya Mwalimu ambayo wote tunamwita na tunamheshimu kama baba wa taifa letu. Baba wa taifa amezungumza mambo mengi kwa nyakati tofauti. Wenzetu hawamheshimu hata muasisi wa chama chao. Tanzania ni yetu sote na hatuna budi kuilinda na kuipigania kesho yetu na kesho ya watoto wetu iliyo bora zaidi. Sisi kama kizazi tutakapokosa ujasiri wa kusimama na kusema basi imetosha, tutajenga taifa la watu waoga, taifa la watu wasio na ujasiri, na tutakuwa a laughing stock kwa mataifa yote yanayotuzunguka. Mimi nilikuwa mtetezi mkubwa wa maridhiano kwa sababu niliamini maridhiano ni jambo la msingi katika nchi. Na hata wenzangu walivyonitaka mapema, mwenyekiti, toka kwenye maridhiano, mimi bado niliamini kuna nafasi ya maridhiano, kwa sababu maridhiano hata kwenye vitabu na maandiko matakatifu ni jambo lililo bora. Lakini sasa nimejidhihirisha bila woga kwa miswada ambayo Watanzania wote wanaiona. Viongozi wa dini wamesema, viongozi wa asasi zisizo za kiraia wamesema, mahakama zimesema. Hawa watu wametia pamba masikioni, wanakuja na miswada na kupuuza maoni ya wengine kabisa kabisa. Sasa hapo MBOWE nifanyeje? Ni lazima nikubaliane na wenzangu wote kwamba sasa ni lazima tuanze mapambano na tuwe tayari kwa chochote kitakachotokea. Peoples! Peoples! Mko tayari? Mko tayari? Asante. Ndugu wa Tanzania na wanachadema mnaonisikiliza, kuhusu kupanda kwa gharama za maisha nchini, Kamati Kuu inaitaka serikali kuchukua hatua madhubuti ili kupunguza ugumu wa maisha kwa wananchi wake, ikiwa ni pamoja na: moja, kupunguza kodi na tozo kwenye bidhaa na huduma muhimu kwa wananchi. La pili, serikali iondoe matumizi ya anasa na yasiyo ya lazima serikalini Ili kuokoa mapato makubwa ya kodi za wananchi ambayo yanapotea kwenye matumizi ambayo yangeweza yakaachwa kwa sababu sio ya lazima. Serikali yetu ni serikali ya anasa. Na inawezekana viongozi wa serikali yetu, sio inawezekana, ndio hivyo ilivyo, wale wanaofanya maamuzi kwa niaba yenu, kwa niaba yetu, wanaishi maisha mazuri, wanasoma watoto wao shule nzuri, hawana shida ya umeme. Umeme unapokatika, wao wana jenereta zinazoendeshwa na mafuta ya kodi za wananchi. Wao hawapandi daladala, wana magari mazuri ya gharama kubwa yanayolipiwa madereva, enezwa na serikali kwa 100%. Kwa hiyo wananchi wanapolalamika ugumu wa maisha, hawa hawaelewi. Wananchi wanapolalamika na kunung'unika mtaani, hawa hawasikii. Wanaendelea kufanya maamuzi bila kujali hisia kabisa kabisa, hawaguswi na hisia za Watanzania. Tunajiuliza, hawa watu hawana vyombo vya kufanya research wakajua hali halisi ya Watanzania. Watanzania wanazidi kuwa fukara katika taifa ambalo lingestahili kuwa na neema kubwa. Viongozi wanaofanya maamuzi ya matumizi ya kodi za wananchi, wao wana maisha ya furaha, wana maisha ya amani, hawana tabu zinazowasonga Watanzania. Chadema tunasema hii serikali haijui kilio cha nchi yake yenyewe. Kinaongoza watu wenye mataabiko makubwa, kinaongoza watu wenye umasikini na maumivu makubwa, kinaongoza taifa la watu wenye njaa. Na sio njaa ya kukosekana kwa chakula nchini, ni njaa ya kukosekana kwa kipato cha kuwafanya wananchi wapate milo iliyo bora, milo mitatu. Watoto wetu wanataabika. Ripoti zinasema hata watoto wetu wengine siku hizi wanapata udumavu wa akili kwa sababu ya udhaifu wa lishe wanaoipata. Tunadhalisha taifa la hatari kwa siku za usoni. Kwa hiyo Chadema tunasema nini? Serikali ije na mkakati makusudi wa kupunguza gharama za maisha ili fedha hizi ziokolewe zikawe pengine ruzuku ama zireplace kodi ambazo Watanzania wa kawaida wanatozwa kupitia huduma na bidhaa. Serikali hii ithibiti rushwa na ufisadi uliokithiri serikalini kwa mujibu wa ripoti ya CAG. Kila siku zinatoka hizi ripoti, watu wanazidi kuumizwa, watu wachukuliwi hatua. Hutaona viongozi wanafanya ziara huko wanakemea kemea, lakini huoni action madhubuti ikifanyika dhidi ya watu, mashirika na wizara na taasisi za umma ambazo zimefuja mabilioni na mabilioni ya fedha za walipa kodi wa nchi yetu. Hivyo basi, serikali itengeneze mpango na mkakati mahususi wa kukwamua wananchi na hali ngumu ya maisha, ikiwa ni pamoja na kushusha bei ya bidhaa muhimu na kuweka ruzuku kwenye baadhi ya bidhaa ili wananchi wakayafurahie maisha yao.